Kwa hiyo ndio maana kila kitu anataka iwe nini? Ibada. Lakini kwa jinsi ambavyo kila mmoja ataona kabisa kwamba hakwazwi na kile unachofanya wewe. Muonekano wako uwe baraka, uwe ibada. Yaani kila anayekuona asikie bubujiko la tofauti huko ndani, kwamba natamani kuwa kama huyu, natamani kuishi kama huyu, natamani kuwa mpole kama huyu, natamani kuwa mcheshi kama huyu, natamani kuwa mchangamfu kama huyu. Mnanipata? Ndio. Wasije wakasema natamani kukera wengine kama huyu. Hiyo haipo. Hakuna kitu kama hiyo. Kuna mzee mmoja akija hapa huwa na mstari sana. Akirudia this time mimi nitatamka hapa wazi wazi. Nitasema. Nilikuwa sijawahi kusema, nitasema. Maana moyo ni mpya. Najua hata yeye hawezi kurudia. Unajua kuna vitu huwa siongei, naviona, ila huwa siongei. Tumehama kabisa na wasii sana. Nyie ni mfano. Nyie sasa hivi ni mfano kwa kila mnachofanya. Mpaka mtaona unakuja kujifunza jinsi nyumba yako ilivyo. Kumbe na yeye ni kama hiyo hiyo. Ila tu anashangaa na iona kama ni tofauti, kwa sababu tu ina moyo wa agano jipya. Basi. Basi. Kabisa. Watashangaa umevaa t-shirt kama ya kwake, lakini anaona ya kwako kama ni nzuri zaidi. Kumbe ni design ile ile, ila tu kwa kuwa wewe una moyo wa agano jipya. Naomba mkubali kabisa kwamba Mungu ametuhamisha kabisa. Ni wakati wa sisi kuwa baraka kwa kila mmoja. Maana haya ndiyo Ibrahimu alikuwa ameambiwa katika Mwanzo 12:1-3, ila moyo wa zamani haukumwezesha kuyatenda haya. Maana aliambiwa yeye atakuwa baraka, kwamba jamaa zote za dunia watabarikiwa kutoka kwake. Haikuwezekana. Sasa hiyo ndio tumepewa sisi. Na hajapewa mmoja tu, uzao wote umefanyaje? Umepewa. Hajapewa mmoja tu. Hiyo ndio tofauti. Kule nyuma katika moyo wa zamani alitamkiwa Ibrahim peke yake. Ili kuwepo na mwendelezo, Isaka akaja akatamkiwa hayo hayo. Ili kuwepo na mwendelezo, Yakobo akaja akatamkiwa hayo hayo. Lakini this time kila ambaye ni uzao wa Mungu amefanyaje? Ametamkiwa. Hiyo ndio tofauti ya Mungu, kwamba sisi wote kwa safu yako tunaheshimiwa. Kila mmoja hapa kwa safu yake anafanyaje? Anaheshimiwa. Kila mmoja kwa muonekano wake anaheshimiwa, kwa kuwa Mungu anaonekana kwa sura yako wewe. Hakuna mtumwa, hakuna kijakazi. Sisi wote tuko huru, tena uhuru wa Mungu Baba. Mnanisikia lakini jamani? Narudia, hakuna mtumwa wala hakuna kijakazi. Sisi wote tuko huru, tena uhuru wa Mungu Baba, bila kujali safu ulionayo. Shika nayo mmepewa neema kubwa. Mnanipata sawa sawa? Kwa hiyo ni wakati wa kila unachofanya utambue kabisa kwamba ni nini? Ni ibada. Ambaye anachimba madini yuko kwenye ibada. Ambaye analima yuko kwenye ibada. Ambaye ni fundi cherehani yuko kwenye ibada. Ambaye yuko ameshika maiki kama mimi hapa yuko kwenye nini? Ibada. Ambaye amekaa anasikiliza ibada na yeye yuko kwenye nini? Ibada. Ambaye yuko anajenga na yeye yuko kwenye nini? Kwenye ibada. Naomba hilo tulielewe. Yaani sio tangazo tena, hiki ninachokuambia ndivyo kilivyo. Ila sasa tuwe makini kusikiliza maelekezo ambayo kila asubuhi atakuwa anakuja nayo. Maana hayajaandikwa haya. Hayajaandikwa. Umeona kabisa kwamba hata kuhani anayesimamia njia akiwa mbali asiwe na ya kwake, maana wote sasa hivi ni njia ngapi? Moja. Hata kuhani ambaye yuko huko sijui Nkasi asijakawa na ya kwake, maana yuko kwenye njia moja.
Shika neno, umepewa neema kubwa. Umemsikia yule dada ambaye yuko Bujumbura, alikuwa anapenda kukaa pale, kwamba amewaambia hivi, msiende, msije kwa mama kuhani, maana walikuwa twende kwa mama kuhani kutoka Tanzania. Kwamba msije kwa mama kuhani, mnakuja kwa Mungu Baba. Lakini amevaa nini? Gauni. Amevaa nini? Gauni. Lakini wanaenda kwa Mungu Baba na wanafanikiwa. Anasema mkikuta sipo, mimi mlango sifungi. Wewe toa sadaka yako, acha hapa, hakuna wa kuchukua hapa. Hapa ni kwa Mungu Baba. Na kweli inakuwa hivyo. Ndio ushuhuda wake. Na ametuachia ushuhuda wa 1 hour, nitaucheza hapa muangalie. Wakati yuko hapa, nyumba yake ilikuwa imeisha. Walimpigia simu, tumesha kulipia mahali pa kuishi, wakati yuko hapa. Na wakati huo hakuna aliyekuwa anawahudumia, ila yeye tu anahakikisha neno la kila asubuhi linatumwa kwa kila mmoja. Basi. Jamani, mnanisikia lakini? Sasa makuhani ni challenge hiyo. Yule mama kichwa wake alimkimbia, lakini ndio hivyo ameendelea kuhudumia. Na mahali pa kuishi akapata, na kushiriki akashiriki, na wanaohudumiwa wakahudumiwa. Ngoja mtasikiliza ushuhuda wake. Maana nimwambia tuachie ushuhuda wako hapa, niupeleke pale kanisani wasikilize. Bana, hebu mtengenezee hivi, tulete hapo wasikilize. Wanaenda kwa Mungu Baba, sio kwa nani? Sio kwa mama kuhani. Kwa na wewe pale dukani hawaendi kununua simu, wanakwenda kununua kwa nani? Kwa Mungu Baba. Alafu uone kama wateja hawarudikani pale. Eti Elfra, kama ungekuta wanatulani kule, ungejitambulisha kwamba na wewe ni mmoja wapo, usingesubutu, ungejificha. Lakini kwa kuwa alikuta ushuhuda ni mzuri, akasema jamaa, na mimi nimo. Tena na kanisa wangu alikuja huko. Ndio. Kwa hiyo tunataka tukija hapo ulipo tukute ushuhuda mzuri, na sisi tujitambulishe jamani, na sisi ni wenzako. Hiyo ndio ibada inayotakiwa sasa hivi. Shika neno. Mnanielewa jamani? Pale mtaani tusiogope kupita kwa sababu yako, bali tufurahie kupita hapo kila siku, kwa sababu wewe umeshatuwakilisha vizuri pale. Wanamuona Mungu Baba mtaani. Ngoja nikwambie, mama mmoja amepiga simu kutoka Babati. Kutoka Babati. Akasema nimewafuatilia, nimewatafuta kuwaomba msamaha kwa sababu moja. Binti yangu amekaa Siloamu miaka 4. Nililaani sana hili kanisa kwa sababu ya binti yangu. Ila kumbe mwenye matatizo sio kanisa, ni binti yangu. Maana mimi nimewasikiliza mara mbili tu, nimeshampita binti yangu. Umesikia? Sasa nimesikiliza mara ngapi? Kwa hiyo imebidi niwatafute niombe msamaha kwa laana zote nilizowalaani kwa sababu ya nani? Ya binti yangu. Namtafuta nimwambie una matatizo wewe, ulisababisha nimlaani Mungu. Kwa hiyo ninawasihi sana kila mahali tunapokuwa, hata kama hawajaja kanisani, lakini kweli wanaijua. Kweli wanaijua. Ambaye anafanya ibada na asiyefanya ibada wanamjua kwa kuona tu. Maana nafsi zote sasa hivi zimeokoka. Kwa hiyo kila mmoja mahali popote atakapokuwa, popote ionekane sura ya Mungu Baba. Aongee sura ya Mungu Baba, avae mavazi ya Mungu Baba, alime kama Mungu Baba, afanye kazi kama Mungu Baba, awe mnyenyekevu hivyo hivyo kama Mungu anavyotufundisha. Halafu tujivunie wewe kuishi hapo. Sawa jamani? Ni sawa sio sawa hiyo? Nawaomba sana. Tunu. Uwe tunu kweli yule kule. Uwe tunu kweli kule. Ni wapi sasa hivi?
Mnanielewa? Lakini kila mmoja wa wanasheria uko chuoni au unafanya kazi? Chuo umemaliza? Sasa kimekuja kingine cha Agano Jipya. Hicho tumeanza upya wote. Mnanielewa? Lakini jamani, tuwe barua njema inayosomeka kwa kila mmoja. Maana yale mambo mabaya yaliyokuwa yanatufuatilia tunalazimika kutenda vibaya hayapo tena, kiti chake hakipo tena. Maana sijui tutasingizia nini sasa kabisa, hatuna cha kusingizia, hatuna cha kusingizia. Mimi ninaamini kwa jinsi mlivyo wengi kabisa huko serikalini saa hizi ingekuwa mambo sio mchezo, kama mngekuwa mnasema kweli mnayofundishwa. Sasa mnajificha. Msijifiche, mseme kweli, muonekane wazi wazi. Kama jengo lilivyo zuri, jengo sio nyinyi, jengo ni wewe. Ni hivi jamani, ibada ya Agano Jipya maana yake hata jengo nalo ni la nini? Ni la Agano Jipya. Jengo si wewe? Ndio. Nisome. Jengo ni wewe. Wakorinto wa kwanza Wakorinto wa kwanza 3:9. Wakorinto wa kwanza 3:9 anasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ninyi ni jengo la Mungu. Umesikia mambo mangapi? Shamba, wafanyakazi, alafu nani? Jengo. Sasa jengo ni zuri, ina maana wewe ndio unatakiwa uwe mzuri kila mahali kabisa. Ninawasihi sana sana sana, hii ndio ibada sasa. Kila anayekuona akutamani. Hebu niambie yule rafiki yako wa Amerika anaendeleaje? Nasikia ameongeza magari. Hebu mpe mic nisikie. Lakini anatusikiliza tu kwa WhatsApp, wala hajafika hapo.
Amekuwa ni mkubwa,
Anaendelea
anaendelea vizuri. Ameongeza magari, sasa hivi ana magari 35 makubwa.
kwa kusikiliza neno la hapa. Yaani katika taifa la kigeni na yeye amekuwa bilionea kwa neno la hapa. Kwa nini sisi tusiwe? Kwa nini sisi tusiwe jamani? Yeye tu ni kwa kuwa maneno ya uzushi hayasikii. Yeye anasikiliza neno tu. Basi nashukuru. Kwa nini sisi tusiwe? Haiwezekani kweli jamani? Sasa ndio tumeingia kwenye Agano Jipya, yaani inaitwa ibada ya Agano Jipya. Kila kitu kimefanyaje? Kimekuwa kipya, hakisomeki. Kwa sababu sasa sijui sasa hivi utasingizia mapepo gani? Maana hayawezi kuingia kwenye Agano Jipya. Mko tayari kabisa kila mnachofanya kitu Agano Jipya, na mavazi yako yaitwa Agano Jipya, na muonekano wako na nywele zako na nyusi zako, wale mnazozitengeneza sasa sijui mtafanyaje. Zamani huyu